Tatu. Tatu kipini. Tatu kipini. He. Yaani mmejitamka usiku mpaka saizi hamjaenda shule momo. Nema. Hebu tokeni humo, tokeni. Hivi muda huu mpo tu ndani. Nema. Mnafanya nini? Bengwe, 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 leka jinya hala, leka jinya hala. Womtandagula. Oho, hamnijui.
Kwani tunachoshana kama nini sijui tunachoshana. Kwani nini baba, mbona tena kuongea ongea?
Napenda kuongea ongea.
Ndio.
Mimi
Ndio wewe.
wewe nitakuja kukupiga mimi.
Ah, mimi nimefanya nini?
Mbona mpaka saa hizi hamjaenda shule?
Shule.
Mimi nimetoka usiku naenda kulimalima na sasa hivi ndio nimerudi ili kwamba niangalie mambo mengine. Nyie hamjaenda shule.
Baba, bwana mimi nimechoka. Kila siku kwenda shule hela yenyewe ya mlizi unipi. Shida shida. Kwanza leo na ratiba zangu.
Una ratiba gani wewe?
Kucheza mdako, kucheza rede, kuruka kamba. Hizo ngapi? Tatu. Bado nyingine.
Ehe.
Kuna dama, kuna segesea. Hizo ngapi? Tano hizo.
Pumbavu. Pumbavu. Yaani mimi unanisomea kwamba unacheza kucheza mdako, msekesea sijui nini. Wewe nitakukatakata jembe. Unanijua vizuri.
Ah, kwani baba, shuleni kuna faida gani?
Sasa msifikiane huko jamani.
Hii
Hilo jembe baba, hilo silaha hiyo.
we mi hawezi mimi kunirudishia mambo ya kipumbavu pumbavu. Anaenda kucheza sekezea. Sekezea unaniambia mimi sekezea. Sekezea maana yake nini? Sisi tunajua watu wale mama wajinga wajinga. Wewe Tatu. Wewe ndio unamtia ujinga huu mtoto.
Bwana baba, mimi mtu mzima, tusianze kupangiana tena saa hizi.
Shenzi pumbavu wewe. Yaani wewe nugutula. Yaani ubebe unaliyombo nende hakuna kuyamba nganga nganga nganga. Wewe ni mamangu wewe. Anaoni jibu hivyo ni mamangu sio wewe. Wewe mjinga wewe. Mimi ni baba yako. Niheshimu. Sasa unaongea nini sasa? Unaongea utopolo. Unaongea yani ujinga mtupu. Makorokoro unaongea. Unaongea nini?
Bwana nisikilize mzee wangu. Kwani mimi nitakachokuambia leo hapo nahisi utafurahi wewe mwenyewe. Yaani utafurahi kabisa kwa sababu gani nakwambia hivyo mzee wangu? Mimi hapa nilipo nina bonge la danga. Hapa mishahara saa 7 saa 8 ninaingia. Sasa nikienda huko shule kama unaponiambia naudhani nitaonana naye. Tutapata wapi hela? Wewe mwenyewe unajua nitakuletea vitu vizuri mimi. Vitu vyako unavyopenda kupiga piga vile suti nini, viatu vikali, saa. Mimi najua mningi wangu nataka nini. Sasa unaanza kuongea ongea maneno mengi.
Wewe. Hivi wewe unataka kunipanda kidogo kidogo kichwani, si ndio? Unataka kuniletea wewe fulani. What for? What is my name? My name is Udanga. Wewe unataka nini wewe? Wewe kama umeharibika, nataka sasa kwa sasa hivi sasa nimepata jibu. Bora wewe sasa nikuuze, wewe nakuuza. Ni bora nipewe ng'ombe kwa sababu nimezaa kopo.
Hapo baba tulia, umetuvunjia heshima. Kwani dadangu kamuzi ana nini? Ana mbuzi huyo, huyu mbuzi huyu. Ng'ombe, kondoo.
Si, yani bora ningezaa mbuzi kuliko kuzaa manyang'anyang'a haya yananipa shida.
Akiondoka.
Yani nyie hapa mnatafuta madanga. Nina watoto, nina vituko. Si nyie vituko.
Una vitu.
Sasa hapa wewe kuanzia leo hii unaolewa na yule mzee wa pale. Na wewe si mmetaka kuacha shule. Na wewe unaolewa na kale kachizi chizi ka pale. Kale ka Wewe unaolewa.
Mimi nikaolewe. Ah, unavunja heshima.
Mimi sina kula mali.
Yaani nakwambiaje, nisikize nikwambie.
Washenzi nyie.
Si ndio umefikia hatua hiyo kwamba sisi tunaolewa na mtu yoyote? Ina maana mama yetu ulimuoa kwa kulazimishwa. Kama wewe mama yetu ulimuoa kwa kulazimishwa na mimi nitaolewa kwa kulazimishwa. Kinyume na hapo nitahama hata nyumba.
Sasa wewe unaolewa na mkata wa jembe.
Ah, baba,
Na wakata majembe.
Sasa huko unafika wapi mzee wangu?
Yembe.
Unaolewa uolewe.
Tunaingia ndani.
Unaolewa unaolewa.
Yaani tunaingia ndani kama kichwa cha kobe tunaingia.
Wewe unaolewa uolewe.
Naolewa.
Yaani mpaka mkubali shenzi nyie.
Ndani. Unafika wapi?
Wewe mshenzi wewe. Na wapata sasa hivi. Wewe shenzi kabisa. Kwa sababu unataka kuleta mambo ya kijinga.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, Haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke, mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.